Karibu katika chaneli yetu ya Faharitv. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea makosa yanayofanywa na wanawake wengi katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini nakusihi, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Hakuna kitu kizuri kwenye uhusiano kama kuishi vizuri. Uhusiano usiwe na ugomvi wa kila mara. Kila mmoja ajue wajibu wake kwa mwenzake. Amsome mwenzake ni mtu wa aina gani ili kuweza kujua namna ya kuishi naye. Mathalani, ni vyema kumsoma mwenzi wako kama ni mtu wa hasira sana, ujue namna ya kuishi naye. Anapokuwa na hasira usimweleze kosa lake au kumkosoa. Subiri hasira zitakaposhuka umueleze katika lugha rafiki, na hapo utakuwa umeepusha mengi. Kumweleza mtu makosa yake katika wakati ambao naye ana hasira utasababisha hasira zimpande zaidi na kusababisha hata ugomvi mkubwa, hivyo busara zaidi zinapaswa kutumika. Mjue mwenzi wako ni mtu wa aina gani, kisha ishi naye kwa staili unayoona inafaa. Kuna makosa mengi ambayo wapendanao wanayafanya, lakini kwa wakati huu nitazungumzia makosa ambayo ni hatari na yanafanywa na wanawake kwa wanaume wao. Kosa la kwanza ni kung'ang'ania jambo. Mara nyingi wanaume huwa hawapendi kuona mwanamke anang'ang'ania jambo moja kwa muda mrefu. Hawapendi kuona mwanamke anashinikiza jambo kwa kiasi ambacho kinamnyima amani. Hata kama unajua hupo sahihi, mwanamke unapaswa kutoonyesha uking'ang'anizi kwa mwanaume wako. Mweleze mara moja jambo, mara ya pili ukiona kuelewi mwache kwanza. Anakuwa anapima jambo lako na wakati mwingine akili yake inakubaliana na kile unachomueleza, lakini namna unavyong'ang'ania na unavyomshinikiza anaweza akajisikia vibaya. Mueleze mara moja, mara ya pili, kisha wewe hamia kwenye mada nyingine. Utamkumbushia tena kesho au kesho kutwa. Si lazima utake jambo hilo umueleze siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo upate jibu la kueleweka. Anaweza asikuelewe siku hiyo, lakini kesho yake ukaona mwenyewe ametekeleza katika namna fulani lile jambo lilokuwa unamueleza. Jambo la pili ni kujilinganisha. Hili nalo ni kosa kubwa ambalo linafanywa pia na hata wanaume, lakini zaidi wanawake. Baadhi ya wanawake wana kasumba ya kupenda kujilinganisha maisha ya wenzao na kutaka wafanyiwe na wenzi wao. Hii ni kosa. Uhusiano wenu unapaswa kuwa wenu. Msiwaige watu wanavyoishi. Usijaribu kujilinganisha nao alafu ndo utake kufanana nao. Ishi maisha yenu, wekeni ndoto zenu mnazotaka kuzifikia. Mathalani, unataka uwe na mapazia, makochi, rangi nzuri ya nyumba, mavazi na kadhalika. Wekeni mikakati yenu na mjue namna ya kufikia mafanikio yenu. Msilaumiane kuyakosa mafanikio. Tengenezeni mfumo wa kuyafikia malengo yenu katika muda muafaka. Jambo la tatu ni ubize na marafiki. Hili nalo ni tatizo. Wapo baadhi ya wanawake ambao wanajisahau. Kipaumbele cha maisha yao wanakitoa kwa marafiki au familia na kumfanya mwanaume wake kama mtu wa ziada. Unapaswa kumpa thamani mwanaume wako kuliko mtu mwingine yeyote. Onyesha jinsi unavyomheshimu. Anapofika nyumbani, hata kama ulikuwa na mazungumzo na marafiki au wageni wowote, basi onyesha kumjali mumeo. Sio anafika wewe upo busy tu na marafiki au watoto wako. Muonyeshe unamjali, unamthamini na unampa kipaumbele maishani mwako. Ukifanya hivyo utamfanya mwanaume ajisikie yupo kwenye mikono salama na atazidi kukupenda kweli kweli. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini nakukumbusha ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Faharimedia na kutazama Faharitv.